Leo katika Milele Breakfast.
Jalas mwenyewe.
Ni sawa, tunaingia kwenye hali ilivyo, msikilizaji. Hali ilivyo ni kile kitengo cha sasa kufungua roho yako na kuongea masuala na kuumiza moyo wako, right? Masuala ya kiroho, masuala ya mapenzi, masuala ya kinyumba, bibi, bwana, ex-boyfriend, ex-girlfriend, sugar daddy, sugar mommy, mipango ya kando, kadha wa kadha, masuala kama hayo tunayaongelea katika hali ilivyo.
Inanichoma sana Mwakideu kuwa mwanadada anaweza kwenda na kukaa kwa nyumba ya mwanaume ambaye hajamuoa, hajapeleka mahari kwao, hajamwanja engagement, hahisi hata kumpost kwa picha, unajua, na akampikia, akapika, wakakula, wakarwadana, yani na kisa huduma namba naye akaandika single.
Ndio, ndio,
Can you imagine? Pale kwa huduma namba ameandika single,
and free to mingle.
unanipata? Pale kwa kujaza huduma namba ameweka single.
Ndio. Wataka andikeje?
Mbona uko kwa nyumba ya mwanaume unafanya vitu za kibibi bibi na hapa unaandika single? Unanipata?
Ndio.
It is only a wife and only a man mwenye ushaweka pete kwa mkono wako ndio anafaa kupokea huduma za kibibi.
Kwa hiyo kama mtu hajaweka pete mkononi, asioshewe nguo, asipikiwe, nyumba yake asisafishwe.
Asipokee biashara na huduma za kibibi, yani bibi, yani upate wife, ushughulike na wife duties. Ah,
When you're not a wife.
wachana naye, wachana nayo kabisa.
If you're not a wife, wife duties wachana nazo.
Do not let no man who has not committed to you enjoy wife benefits. A single man is not allowed to enjoy the wife benefits. It's only
Na wanaifurahia kweli. Na basi wanafurahia.
Kisungu unanichanganya.
Naona.
Kisungu wao unanilemea.
Nakuona.
Lakini kitu najaribu kusema, Apokee tabu kabisa ya vyombo ambazo ni chafu kwa senki yake, na apanguse sahani hata kama nina tishu na apakue kwa hiyo sahani tena.
Yes. Ndio. Apokee tabu.
Apate picha, unanipata?
Yes, yes, yes.
Once or twice unaweza pitia kwake, na ukipitia afili kulikuwa na mwanamke hapa, unanipata?
Yes. Ameingia kwenye nyumba, yes. Alafu unamwacha tena.
Unamwacha mpaka seme jamani, inafaa niowe, inafaa niishi na mwanamke, unanipata?
Niishi na huyu mwanamke. Huyu mwanamke afanye nimchukue jamani. Maana nateseka.
Sasa ile yani ako kazini,
Yes.
nyumba amewacha
Yes.
inanuka socks yake ya juzi, underwear yake wa wiki mbili, unanipata?
Yes. Yes.
Vyombo imelala kwa sink, curtains inanuka, bedsheet hata usiseme.
Yes. Ndio. Ndio.
Yani nyumba iko na uvundo, nyumba iko na uvundo ya singleness, unanipata?
Yes. Yes. Kabisa.
Ukiongeza na jeans ambayo ameweka kwa nini, kwa beseni 2 weeks, unanipata?
Yes.
Ikinuka huko chini na panya aliyokufa wiki 3 isiyopita, yani unaingia pale unasema jamani, ni nini inafanyika hapa?
Inavunda kabisa. Kwani kuna nini huko jamani?
Sasa atoke nyumba ikiwa hivyo, wewe upitie tu umwambie babe, saidie kifungu yako, uende pale na sabuni nyumba na
Yes. Na jika hiyo nyumba inataka kazi. Hiyo.
upite fwa, upite tu, akirudi hivi, hey, ni nini imefanyika hapa? Afurahie ile mandhari,
Aseme jamani, mbona nateseka?
mbona anateseka?
Mbona nateseka hivi?
Lakini kama unamfanyia hizi vitu kila weekend, kila weekend, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, hata kuoa, manake tayari anazipokea,
Kila siku, kila siku. Zile huduma za bibi.
anapokea huduma rasmi za kibibi bila kuoa. Why should he marry? Mpige kama surprise tu,
Mara moja moja.
katiba ndio simnyime.